Nataka leo uzijue siri za kutuma message ambazo zitaleta matokeo mazuri kwa mpenzi wako. Watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano, awe ni wanawake wawe ni wanaume, wamekuwa ni chanzo cha kuvunja mahusiano yao, muda mwingine hata kupitia tu text, ujumbe mfupi wa maneno. Unashangaa kuna message unatuma kwa mpenzi wako, lakini matokeo ya zile message unaonekana ni kama uchafu, yanaonekana ni kama matusi, yanaonekana ni kama mambo ambayo hayafai, hivyo yanamtibua mpenzi wako. Na muda mwingine ukituma message hata ajibu, ukipiga simu apokei, kwa sababu unakuwa umeshamtibua, umeshatengeneza mazingira yasiyofaa hata kupitia SMS zako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote ili yadumu na yawe bora, mawasiliano ni kitu cha msingi. Na moja hali kuu au kitu kikuu au chombo kikuu cha mawasiliano kwenye mahusiano yoyote ni message. Usipokuwa mzuri kwenye message, utakuwa ni mbaya kwenye mahusiano kila wakati. Sasa nataka leo acha aina hizi za message, aina tano kuzituma, na hii ndo siri ya kuweza kutuma message ambazo zitaleta masilahi, manufaa kwenye maisha yako. Na ukiweza kuzingatia hizi message na kuacha baadhi ya message na kuzingatia baadhi ya message hizi, siri za message hizi tano ambazo naenda kuzungumzia, hakika utaanza kupendwa, utaanza kuthaminika na utaanza kuonekana wa thamani kwenye maisha ya mpenzi wako. Aina ya kwanza ya message ambayo unatakiwa usizingatie sana, usifanye kabisa, tunasema ni vomit text au tuseme ni message matapishi. Hizi message matapishi ni message ambazo unatakiwa uzipige vita. Ni aina za message ambayo unakuta unamtumia message ndefu inayochosha, oh mpenzi wangu sijui nini, tulifanya hivi sijui nini nini. Yaani unashangaa ni message refu tulipokuwa, yani unamwaga humo humo hisia zako, unamwaga humo humo, yani vyote, yani kama rundo la message, kama gazeti. Sasa ukiwa ni mtu wa kutext vile, na maana hakuna mtu atafurahia hiyo message, ataona ni uchafu. Muda mwingine ataona simu ni message kama gazeti, atarusha pale mezani au atarusha hapo kwenye kitanda, kwa sababu anaona ni kama uchafu. Inawezekana mle ndani umeandika vitu vizuri, lakini kama ni kama gazeti, hicho kitu hakitompendeza. Lakini aina ya pili ya message za kuacha tunasema ni machine gun text, au tunasema ni message risasi. Yaani ni message kivipi? Kwamba unajua zile bunduki za machine gun zenyewe zina risasi zinakuwa zimepangwa moja kwa moja, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo anapovuta na koki zinajiseti ti, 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 ti. Sasa ni message ambayo hajajibu message unatuma message, hajajibu message unatuma message, hajajibu message. Hizi ni message ya watu wengi ambao muda mwingine unakuta mpenzi wako ameanza kupunguza mawasiliano. Sasa unakuta unatuma hii hajajibu, unatuma hajajibu, unatuma, unatuma, unatuma hadi mwisho unatoa conclusion wewe mwenyewe, ah bana, wewe umekataa, basi sawa, kila mmoja aishi na maisha yake. Sasa hiyo itatengeneza hali ya hatari. Muda mwingine uta make a conclusion au utafanya hitimisho ya kitu ambacho kitakuja kukugharimu mwenyewe. Sasa huwezi ukajua hajajibu kwa nini, alikuwa yuko busy na nini, anafanya nini? Au alikuwa mbali na simu. Sasa wewe hajajibu unatuma ti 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 ti. Lazima uache interval. Kama hajajibu message mpenzi wako, hakikisha usitume message nyingine, hakikisha ile inajibiwa. Na kama isipojibiwa, hata siku nzima ipite, kwa sababu ndo utaweza kumpima mtu. Sasa wewe unahitaji ulazimishe upendo, lakini upendo unapimwa muda mwingine kumwangalia mpenzi wako. Ukiona haeleweki, uwe tayari kuchukua hatua na kuangalia haya mahusiano yanifai, move on. Tofauti na hapo utakuwa unajichelewesha kila wakati. Lakini kitu cha tatu, lazima uache message za kugombana, za ugomvi. Yaani unatuma message za ugomvi kwenye simu kwamba wewe sijui nilikwambia ufanye 1 2 3, sasa hujafanya. Ukitaka kugombana na mtu, kubishana na mtu mpenzi wako, hakikisha at least muwe face to face, sio unaanza kumlaumu kwenye simu. Nipigie bana, wewe kwa nini usinipigie sasa hivi? Upo unafanya nini? Wewe simama hapo, wewe nilikwambia 1 2 3. Sasa hayo ni mambo ambayo kila wakati yatakuwa yanaharibu mahusiano yako. Ukitaka mtu kuzungumza naye vizuri, tafuta sehemu, Tena ni muda ambao umetulia, mwambie mpenzi wangu, Leo kuna kitu nilitaka nikushirikishe, Muda mwingine hata usilete kama ugomvi, hasira, kwa sababu kila mmoja ana maisha yake. Kila mmoja ana namna anavyoperceive vitu. Inawezekana ameperceive tofauti ikawa ni tatizo kwako. Wewe unakiona kibaya, yeye anakiona kizuri. Kwa lazima uwe tayari kuheshimu hata mawazo yake, hata kama amekosea, unahisi amekosea. Ongea kwa upole, mwambie moja, kwa sababu mtu ukimwombea kwa upole ina maana ataweza kufeel kile kitu na kuweza kujua kweli hapa nimekosea. Lakini ukimwambia kwa ukali na yeye atajibu kwa jaziba ili apambane na wewe, mwisho wa mwisho utakuta wewe uliyekosewa ni kama sasa umekuwa na makosa, utaanza kuomba msamaha, kitu ambacho hakifai kabisa. Lakini kitu cha nne au siri ya nne ya kutuma message sahihi, lazima uhakikishe unatuma message ambayo inaongeza value, inaongeza thamani kwa mpenzi wako. Usiwe ni mtu ambaye unatuma message ambazo zinakatisha tamaa. Kwa mfano, najihisi nimeboleka hapa. Unamtumia mpenzi wako. Au mpenzi wako anakuuliza, hivi unafanya nini? Sifanyi chochote, nipo tu. Sasa hayo ni mazingira ambayo yanakufanya wewe uonekane ni kama kituko, huna thamani na hauna maana, hauna focus wala haujitegemei kwenye maisha. Nataka nikwambie, hata kama ni mwanamke au ni mwanaume unatumiwa message na mpenzi wako, hata kama muda mwingine uko tu umelala, hauna chochote unafanya, hakikisha at least unafanya niko busy, labda nafanya kitu fulani. Hii ukimtengenezea mazingira atakuona ni mtu wa thamani, unapambania maisha, uko busy na maisha yako, sio mtu ambaye umekaa tu, hauna focus, hauna mwelekeo. Hakikisha message yako unapojibu mpenzi wako, unapomtumia mpenzi wako, iwe na thamani ndani yako. Ibebe ujumbe wa thamani kwa mpenzi wako. Itatengeneza mazingira sio tu kwake, bali hata kwako, kuonesha kwamba wewe pia una thamani kwenye maisha yako. Lakini aina ya tano ya message au siri ya message ya tano, lazima uavoid au uache zile message ambazo hazijabeba thamani yoyote. Haijabeba thamani yoyote. Mfano, unaweza ujikute wewe ni mtu ambaye kila wakati una apologize, unaomba msamaha au una matumaini kwamba natumaini mambo yatakaa sawa, labda nitafanikisha jambo fulani, labda yawezekana nikienda huku kazini leo huenda nifanikishe kupata kazi. Unamtumia mpenzi wako, au muda mwingine unaomba msamaha hata kama hujamkosea mpenzi wako. Samahani mpenzi wangu, nilitaka nifanye kitu fulani. Sasa unaomba samahani ya nini? Watu wengi wamekuwa wakijishusha thamani kwenye mahusiano kwa sababu wamekuwa wakijidevalue, wakipunguza ile thamani yao hata kupitia mawasiliano, kupitia hata maongezi, kupitia hata yani unakuta kwamba samahani, nilitaka tufanye kitu fulani, samahani kwanza. Sasa yani samahani for no reason, samahani bila sababu ya msingi. Usiwe unaomba samahani kwenye kitu kisicho cha msingi. Samahani kaka, samahani dada, samahani. Nakuomba hapa, unaweza unisikilize kitu hichi, unaweza uniazime masikio yako, unaweza unisaidie hichi. Hata kama unaomba msaada, usitumie samahani. Sasa ukitumia samahani, unaonyesha kwamba unaenda kumtendea kosa au kumharibia muda au kumfanyia kitu fulani. Samahani kaka, naweza nifanye nini? Samahani, samahani, naweza kuongea na wewe? Samahani ya nini? Mwambie naweza kuongea na wewe, una muda, naweza kuongea na wewe. Sasa samahani. Ndio maana nataka nikufundishe leo. Ukiweza kuzingatia njia sahihi za kutuma message, nakupa uhakika maisha yako ya mahusiano hayatokusumbua na thamani itazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Naitwa Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.